Sasa kwenye maisha bwana, kuna vitu vingi vinaweza vikatokea ukawa unajiuliza kwa nini vinatokea, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo wasanii huwa wanavifanya, hata kama akiwa anaimba nyimbo zake zinaenda trending, lakini kuikubali nyimbo ya mwenzake sio jambo baya. Tumeona kwa wasanii wengi na mifano ni mingi sana, ila siwezi kukutajia yote, lakini baadhi ya wasanii wamekuwa wakifanya hivyo. Sasa moja kati ya kitu ambacho Founder TZ amekifanya ni kuweza kuikubali ngoma ya TNC ambayo amemshirikisha Mbosso, ngoma ambayo inaitwa Leo Ndio Leo. Sasa ngoma hiyo bwana imeachiwa takribani wiki mbili zimeshatimia hivi sasa, na TNC ni mjumuiko wa kundi ambalo lina wasanii ambao ni Temba, Nature pamoja na Chege. Hao ndio waliounda ile combination ya TNC ambayo wamemshirikisha Mbosso, ngoma inaitwa Leo Ndio Leo, ngoma ambayo imefanyika chini ya producer Mr. LG. Sasa Founder bwana, moja ya video ambayo ilikuwa imepostiwa kupitia kwenye akaunti ya TikTok ya Bamrisho, ameonekana akiwa na Bamrisho wakiwa wanaimba ngoma hiyo, ambapo Founder anaonekana akiwa ameshika gitaa na Bamrisho akiwa ameshika simu wakienjoy ngoma hiyo ya Leo Ndio Leo. Kumekuwa na taarifa kwamba Founder huenda akahamia kwa Chege kwa sababu Chege mwenyewe aliweza kumuomba Babu Tale kwamba Founder TZ atakapofika Dar akiwa anakwenda shule na kupambania ndoto zake za muziki, basi aweze kufikia nyumbani kwake na kukaa pale katika maisha yake yote ambayo atakuwa akipambania harakati zake za muziki. Sasa hii huenda ni uhusiano mzuri ambao upo kati ya Founder TZ pamoja na Chege, kwa sababu hiki ambacho kinaonekana hapa ni dhahiri shairi kwamba Founder TZ anakubali sana mziki wa Chege Chigunda, ambaye ndiye mtu ambaye aliweza kumuomba Babu Tale kwamba Founder TZ aweze kuhamia nyumbani kwake. Sasa bado Founder anaonekana kwamba anaandaa kazi zake za kimuziki, na kitu ambacho mashabiki wengi sasa hivi wa muziki wamekuwa wakitoa maoni yao kupitia kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii kusema kuwa Founder yupo kimya sana, hivyo afanye jambo ili arudi tena mjini, kwa sababu watu wanatamani kusikia kipaji cha dogo huyu kinaendelea kuwa hai siku zote. Hii ni ZTV. Cha muhimu kabisa kuwa karibu na sisi. Basi mtazamaji, na kuomba usiache kutusubscribe, lakini sio tu kusubscribe, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.